Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo taarifa zetu awamu hii. Naam. Hatimaye muungano wa Azimio la Umoja wake kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga wakiongozwa vilevile na Bi Martha Karua bila kusahau Kalonzo Musyoka, ni kwamba umeweka wazi kwamba utafanya mkutano ambao umepangwa kufanyika pale Kamkunji jijini Nairobi, wakisema kwamba mkutano huo utaandaliwa jijini Nairobi, huku ajenda kuu ya mkutano huo ikiwa ni kupata ama kuweza kujadiliana na wananchi na vilevile kupata maoni ya wananchi kuhusu changamoto ambazo wanapitia, na vilevile mkutano huo utakuwa unajadili suala la makamishona wanne wa IEBC ambao wameweza kujiuzulu na ambapo wanasema kwamba waliweza kuachishwa kazi na Rais William Ruto. Kwa hivyo akizungumza hii leo, ambaye ni yule kiongozi wa NARC Kenya Bi Martha Karua amesema kwamba muungano ama mkutano huu ambao utaandaliwa na muungano wa Azimio la Umoja siku ya Jumatano utakuwa unalenga kujadili changamoto ambazo Wakenya wanapitia na vilevile kuweza kujadili swala la muungano wa Azimio la Umoja na vilevile kuweza kuzungumzia makamishna wanne wa IEBC. Na hayo yakijiri ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja utafanya mkutano sambamba na ule wa maadhimisho ya siku ya Jamhuri tarehe 12 mwezi Desemba. Haya ni kulingana na kinara wa NARC Kenya Bi Martha Karua akisema kwamba mkutano huo utakaofanyika utakuwa ni mkutano wa Wazalendo, na anasema kwamba mkutano huo utakuwa ama ni sherehe ambayo itakuwa inaweza kuwasherekea wale ambao walikuwa wamepigania uhuru wa taifa la Kenya tangia taifa hili liweze kupata uhuru wa taifa hili. Naam, sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na maneno haya ya muungano wa Azimio la Umoja kwamba siku ya maadhimisho ya Jamhuri tarehe 12, wakati ambapo serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inasherehekea ama inafanya maadhimisho hayo, vilevile muungano wa Azimio la Umoja basi pia utakuwa na ama utakuwa vilevile unafanya mkutano wao amba sherehe yao ambayo wameiweka jina ama wameitwika jina ya siku ya Wazalendo. Naam, achilia comment yako pale chini na vilevile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vilevile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia ndani ya Bambika TV 254.